Na Mwenyezi Mungu kawapa taufiki hawa ili sisi tuepukane na dhila hii ya miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo kutokana na ujenzi wetu tutakaojenga, naomba tushirikiane na wananchi. Hichi kinachofanywa kinafanywa kitu cha umma.
Sasa wakati huu kuna kidogo fanye chapu chapu na tulambaza sasa.
Kwanza tunashukuru kwa siku ya leo kukutana hapa kwa uzinduzi wa barabara ya Mtoni Kidatu. Kama ilivyo katiba ya Chama cha Mapinduzi na ilani yetu, tumeona leo tuanze kazi ya uzinduzi tukiwa na viongozi wetu, Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mwakilishi, madiwani pamoja na masheha wetu. Takriban leo tupo katika wadi ya Mtoni Kidatu kwa kazi ya uzinduzi wa barabara.
Kabla hajazungumza Mheshimiwa mbunge kwamba tumekuja kuanza kazi ambayo imeahidiwa na viongozi wa CCM, lakini kutekeleza jambo ambalo tunaamini tuna jukumu kubwa la kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais kazi, Dr. Hussein Mwinyi, ambaye na yeye bahati nzuri barabara hii aliitamka katika mkutano wake wa hadhara katika pale katika viwanja vya Dole. Sasa tunaamini na jambo hili ni tatizo kubwa na changamoto kubwa kwa wakazi wote wa Mtoni Kidatu. Maana yake barabara hii imekuwa ni barabara ambayo moja inaunganisha shehia mbili, lakini pili ni barabara ambayo itakapokamilika kwake itaweza kufungua sana eneo letu na kuwapunguzia watu usumbufu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, chama chetu cha Mapinduzi, ndugu zangu wanajimbo, kwa niaba ya chama chetu tulitumwa tukakabidhiwa ilani kwamba tuhakikishe tunatekeleza ilani. Hatukuambiwa tuombe kibali tukutekeleza, tuambiwa tutekeleze. Moja ya mambo tuliyokabidhiwa ni tatizo kubwa la barabara. Tunashukuru kama alivyosema mwakilishi kwamba Mheshimiwa Rais alilitaja na kwa kweli ana dhamira nzuri ya kutengeneza, lakini sisi pamoja na hali ambayo rais ameahidi, tumedhani ni vyema basi angalau barabara yetu iweze kupitika kidogo wakati tunasubiri mambo mengine. Kwa hiyo tunakishukuru chama chetu, tunawashukuru wananchi kwa kuwa wavumilivu, waendelee kuwa wavumilivu, lakini tulichoahidi kwa niaba ya chama chetu tutakitekeleza. Tunaomba mashirikiano ili chama chetu kitekeleze. Maendeleo ni ghali, maendeleo ni magumu, yanaumiza, lakini mtuvumilie wakati tunaendelea kuleta maendeleo. Wako watakaoguswa, lakini huwezi ukajenga bila ya kubomoa. Mtuvumilie, haya ni maombi yenu, chama chetu kimeyapokea, kinaendelea kuyafanyia kazi. Tunaomba sana mashirikiano yenu ili imani zetu na zenu zioane, tuweze kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wote. Mwenyekiti, nakushukuru na washukuru sana, asanteni sana.
Naitwa Mwachumu Ali Salum, ni mratibu wa shehia hii. Nashukuru sana kwa uongozi huu. Kutujali sisi, nitasema mie shehia hii ya Mtoni Kidatu kwa kupata kutengenezewa hii barabara, kwa sababu hii barabara yetu kwa kweli siku nyingi tunaambiwa ipo kwenye bajeti, lakini hatuoni maendeleo yoyote. Ila muda mfupi tu huu tunaona maendeleo na tutashukuru sana, kwa sababu kuna wananchi wanazaa njiani. Kweli kwa siku hizi 100 zilizofanya tangu ulipofanywa uchaguzi tumeona maendeleo yanakuja kwa kasi, na inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia, atawapa nguvu wazidi kufanya maendeleo haya mazuri kama alivyosema ajayo yanafurahisha, na kweli tunaona yanafurahisha.
Abbas Amuri Juma ni mkazi wa shehia Mtoni Kidatu. Leo tunashuhudia kwamba upitaji wa barabara ambayo ni njia mojawapo ya kuleta maendeleo, lakini kuna kasoro moja imetendeka. Wamepima, hawakutuambia, tukabomoa vitu vyetu, wala hatuna matumaini kwamba tutalipwa. Na tatizo ambalo hii njia ilikuwa zamani njia ya kawaida, sasa wangelituambia hii njia itajengwa na wakatugaia angalau chochote, basi tungefarijika. Lakini hivyo mimi naomba serikali ituhurumie. Ndio kama hivyo unavyoona hapa tunabugiwa na hatuna msimamo, hatuna pa kushika, ni mtihani mkubwa kwetu sisi wanyonge. Kwa hivyo naomba serikali ituhurumie. Humoni umepita, hatukatai maendeleo kwa sana, sisi tunaheshimu katika, lakini tatizo kwamba hawakutujulisha mapema, maana hii njia zamani ilikuwa ya mguu tu, haikupimwa na nini. Baadaye kuja maendeleo hatukatai, lakini wangetufikiria angalau tukaweza kufidiwa chochote, tukatazama mtu pa kuanzia. Na sisi wengine hivyo ita tumepiga uchumi wetu ndio pensheni yetu. Mimi nimekuja mwanzo kwa sababu nimekuja barabara hapa, hapana njia, pana njia ya miguu ndogo. Na ingelikuwa barabara ipo mapema basi tungeliweza kujua, kwa sababu taratibu najua, kwa sababu na mimi ni mtendaji wa serikali, nimestaafu juzi, ningeepuka kutokusogea huko, lakini kwa njia ya mguu tu Hatukujua usoni kama maendeleo yatafika. Sasa hivi hatima yake ndio maendeleo yafika, hatuyapingi wala hatuyakatai, lakini tatizo lililopo kwamba ndio vitu vyetu kama unavyoona zinabomolewa, hatuna fidia yoyote ambayo tunaomba kama tutalipa angalau chochote.
Ukiachana na hivyo, unaongeleaje maendeleo haya ambayo yanafanywa ndani ya siku chache?
Maendeleo nimeyakubali kwa sababu we nchi yoyote ile haendi bila maendeleo na haendi bila kupata matatizo, bila hasara. Lakini tatizo hilo moja tunajitokeza kwamba hatukurifiwa wakatuambia mapema, kwa sababu hii njia ilikuwa ni feeder road tu. Sasa inakuwa main road. Sasa main road ikija ina mtihani wake, na faida yake.
Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi natamka rasmi tunazindua ujenzi wa barabara Mtoni Kidatu.
Sogea. Nataka iishi mobovu huko.
Kenda muomba radhi. Kenda muomba radhi. Ana radha huyu.